Ukuaji wa ndani ukiwa nao unakuenlight, unakupa vision, unakusababisha uone mahali ambako wengine hawaoni. Unaweza ukakaa mahali haukuona, lakini ukuaji wa ndani ukafungua macho yako ukaona. Sasa wale ambao wana experience ya kukua watafahamu kwamba ukuaji wa ndani ndio unasababisha mtu akija mahali paliposhinda mtu mwingine, yeye akija anaweza kupaendeleza. Unasikia watu wanatoka nje kuwekeza Tanzania. Usifikiri wanakuja na kitu kingine, wanakuja na personal growth ndani wamekuwa. Jiografia ni hii, nchi ni hii, hapa. Alikuja mtu mmoja kutoka Ulaya huko, sikumbuki nchi gani alitokea, Hans Meyer. Akakutana na Mchaga mmoja anaitwa Lauo. Lauo akampandisha mlima Kilimanjaro kama tour guide. Dunia ikaandika historia, aliyegundua mlima Kilimanjaro sio Lauo, ni Hans Meyer. Kwa nini Hans Meyer? Personal growth. Mchaga alikuwa anahangaika sasa. Yeye anaulizwa kwanza, hapo ni wapi? Anasema mnaitaga hapo nini jamani? Kilimanjaro. Kilimanjaro. Yaani Kilimanjaro maana yake ni kwamba ni kitu kinachoshinda safari ndefu. Kwa hiyo ukitokea safari ndefu hiyo charo, yani huwezi kuendelea mbele. Kuvuka huo mlima uende ng'ambo ya pili. Hans Meyer akasema okay, Kilimanjaro, Kilimanjaro. Na mtu mwenye personal growth anaweza kutamka neno likawa na leseni. Alipotamka Kilimanjaro mpaka kesho, na mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, lakini by the way Kilimanjaro. Na mitihani yote tuliyokuwa tunakaririsha, maana yake unajua elimu zetu za Kiafrika za kukaririsha mlima mrefu zaidi kuliko milima mingine Afrika, Kilimanjaro. Lakini nani aligundua mlima Kilimanjaro? Huyo mzungu na sio Mchaga ambaye ni Lauo. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema personal growth. Uko mahali ambako unataabika. Unafikiri kwamba hapana fursa hapo ulipo. Unafikiri taaluma yako ni mbaya kiasi hicho cha kuichukia. Unafikiri ndoa yako ni mbaya kiasi hicho, kiasi cha kuichukia kiasi hicho. Unafikiri elimu yako ni ndogo kwa kiasi hicho. Never. Ni kwa sababu hauna personal growth. Umekosa ukuaji binafsi. Ukikua utaacha ujinga. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Ukikua utayaacha. Utajua kwamba hapa nilipo Mungu amenipa neema.